E bwana, aliwahi kusema Benjamin Franklin, "Well done is better than well said." Mimi naitwa Bakari Kasim. Tupo na JUSTIN KESSY, kijana wa mama, mchambuzi kutoka Roundabout ya Mjini FM. JUSTIN KESSY, muda mrefu hatujaonana, lakini Rich Media leo tumeungana pamoja.
Ya, namshukuru Mungu, karibuni sana Masaki huku mjini. Mnawahi, mnakuja asubuhi, mradi tu mkae muonekana nyinyi mlikuja Masaki, si ndio?
Hamna.
Maki tangu saa 3 rafiki yangu. Sio nyinyi tunakuja huku jioni, nyinyi mnakuja huku asubuhi, au ndio kwamba nilikuwa Masaki mwanangu. Karibu sana bwana.
Shukran sana. Sasa JUSTIN KESSY, tukianza moja kwa moja, tumeona ushiriki wa vilabu vyetu katika michuano ya kimataifa, kwa maana Simba na Yanga katika Champions League, Singida na Azam katika ngazi ya CAF Confederation Cup shirikisho. Young Africans goli 3 ugenini, kocha Romain Folz. Licha ya Yanga kushinda, ni kama watu hawaridhishwi na aina ya timu inavyocheza.
Kwa maana floor.
Yeah.
Sio kwamba waridhishi, wamezoea kuona Yanga ambayo iliandaliwa na Nabi. Lakini ukirejea kwenye historia, sipo hapo kwa ajili ya kukandamiza wala kumtetea mtu, ila nitaongelea uhalisia. Football ni biashara. Lakini football ili igeuke kuwa biashara lazima iwe imeandaliwa. Kuna science ndani yake, kuna structure au muundo wa klabu yenyewe, jinsi ambavyo ina uwezo wa kuajiri watendaji kazi, administration, jinsi ambavyo ina tafsiri ufanisi wake, jinsi ambavyo wanafanya usajili, jinsi ambavyo wanaleta benchi la ufundi, jinsi ambavyo wanahitaji timu yao ifikie malengo gani. Na always tunakubaliana kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Na ndio maana huwa wenzetu nchi za Ulaya kwenye lugha ya Kiingereza wanasema there is no mission without vision. Kama una vision hakuna mission yoyote ambayo itakuwa inaonekana ya maana, kwa sababu hujui wapi unaelekea. Wakati Yanga inachukuliwa katika uongozi huu ambao uliopo madarakani wa Mhandisi Hersi Ali Saidi, ambaye nyinyi mnamuita engineer, si ndio? Na jopo lake zima, cabinet nzima, viongozi wenzake kina Arafati, bodi ile ya kina Alex Kingai na wengi nao wote wale kina Kimosa, Walter kama manager. Yanga kama unakumbuka ilifanya mauwekezaji wa kwenda kutafuta njia ipi sahihi ya uendeshwaji wa klabu yao, structure. Hersi alienda Uhispania, akaja na wataalamu hapa.
Mtaalamu wa CV.
Kwa tafsiri zetu sisi ambao asilimia kubwa tunakuwa hatuna exposure, tunaofikiriaga kufeli kwa asilimia kubwa, tuliona kama mbwembwe hivi. Wewe mmoja wao.
Hapana. Kwa nini uniseme?
Wewe unaamini? Ah, si najua wewe si mshamba. Wewe umekuja mjini hapa kutafuta maisha. Sasa na mimi. Kweli sio kweli?
Yes, mimi wa mjini hapa hapa.
Mjini wapi? Wewe umezaliwa wapi?
Wewe Mwananyamala hapo.
Kwa Mwananyamala ndo mjini.
Si afadhali tofauti na huko Bukoba.
So project ile wengi, mimi binafsi nilikuwa mchoyo kidogo wa kutaka kuelewa haraka. Lakini nilikuwa kama sio mtu wa pili basi wa kwanza kupata interview za awali kabisa na Engineer Hersi. Hapo hata uchaguzi bado, ila alivyokuwa katika mchakato wa kuandaa wanaenda kuendesha vipi klabu yao. Na ile interview ilikuwa ihusiana na sports, ilikuwa ni corporate kabisa, kutokana na show zangu ambazo nafanya za jioni. So I've been there, nikaongea naye, nikaweza kujua nini ambacho ana target. Katika kuanza kwao, of course, baadhi ya wachezaji, lakini walimleta Nabi. Kocha Nabi alivyokuja, Yanga ilikuwa transformed everything. Tulizoea ile ya Zahera ambayo ilikuwa pira kama pira magimbi hivi. Yanga tu ili mradi wanasherehekea mpaka wakipata sare, kama unakumbuka. Ilikuwa Beno Kakolanya ile. Yanga walibana kweli kweli, Simba ya moto hivi, lakini Yanga akapata sare. Ka sherehe. Kwa hiyo ilikuwa ni Yanga ambayo ipo kimkakati kimkakati, na always tunafahamu Simba ndio imekuwa ikiwa na historia ya kufanya lunyas, pira ambalo sijui ni nini pale.
Vitu kama hivi, biriani ya Haji Manara kipindi hicho.
Bodi litembee.
Kwa hiyo ilikuwa tofauti kidogo. Lakini akaja Nabi, Nabi akaibadilisha Yanga. Yanga kwa watu kama vile walichelewa kuielewa hivi. Nabi akashindwa kwenda hata kuqualify kwenye makundi kama unakumbuka.
Na Rivers United.
Na safari ilikuwa ishamkumba tangu kwenye ndege. Sijui ikawaje, lakini watu ambao walikuwa na vision ya mbali walianikiza Nabi abakizwe. Na matunda yake waliyaona msimu wa 20 na nadhani ilikuwa 21 22.
122.
Nakumbuka Bangala akawa MVP.
Yeah.
Alafu wewe ukikuuliza kipi ambacho Bangala alifanya huwezi kuwa na jibu.
Na kwa watu makubwa sana.
Kwa sababu wewe mpira unajua. Tudanganye.
Bila kufuatilia soka Justin.
Safi. Lakini Yanga ilikuwa na pasi nyingi sana kutokea kwa Khalid Aucho, namba 8 yake ambaye amerejeshewa akiwa Singida. Duara la juu. Pasi nyingi mno, Yanga walitandika pasi mpaka nikawa naogopa. Wakawa na mwendelezo msimu wa pili wake pia akabeba unbeaten, nakumbuka?
Kumbuka, ikavunjwa na yeye.
Na EF, thank you very much. Msimu ambao ulikuwa unapakuliwa unaofuata ambao ndo Gamondi alikuja sasa, si ndio? 23 24.
Ndio.
So ile Gamondi akapata bahati, akaletewa nyota wazuri. Nadhani alikuja Pacome Zouzoua, alikuja Yao Kouassi Attohoula. Mechi 10 tu za awali assist 7. Ilikuwa kidogo ogopa hivi kwa beki wa pembeni.
Wanamwaga sana maji.
Maji mengi mno mpaka namna hii kama masika hivi au vuli. Lakini Maxinzengeli, unaona hiyo troops iliyokuja hiyo.
Mbappe wa Kongo.
Ilikuja na watu haswa. Na wote hawa hawakuongeleka kabla hawajaja. Hakukuwa na story.
Ndio.
Hapa naeleweka nikisema hivyo eh?
Na kweli.
Yaani sio kwamba walikuja na story kwamba huyu balaa ile
Yaani kwamba alipotoka kwa labda kwa kwa maarufu, hapana.
Ni Pacome kwa sababu tuliambiwa alikuwa MVP, lakini hakuimbwa wakati anaingia Yanga.
Wa Ivory Coast.
Na ameingia Yanga alikula ubao.
Alichelewa kujiunga na timu.
Na alikula ubao.
Yeah.
Hakuwa anacheza kikosi cha kwanza.
Siku ya wananchi yenyewe kucheza.
Thank you. Kwa akaingia kwenye mfumo ndo so far walikuja kufanya vyema sana. Yote ile ni program, ni project ya nani? Nabi. Gamondi alikuja kutwist, kama unakumbuka alikuwa anafanya high pressing sana. Tulifanya interview moja nilikuwa Upanga nadhani Zanaki. Nilikwambia hilo, akasema kweli Gamondi huyu, na tulikuwa tuna hofu kwamba kweli kuondoka kwa Nabi swala lako ilikuwa ni hilo. Gamondi ataweza kweli? Swala lako kwa ananing'ang'ania. Na Gamondi kweli kwenye ngao ya jamii, na ndio maana swali lilikuwa gumu sababu alipoteza kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty Tanga. Ndio mwanzo ulikuwa wa kucheza nusu finali na finali. Azam alipoteana kwenye nusu finali.
Yeah.
Lakini Gamondi interview yake alisema hajafungwa na Simba dakika 90, kwa atasubiri akutane nao kwenye ligi. Septemba 23 tarehe 5 tuliona kilichofanyika, mkono ukajaa namna hii.
Na pia hapo Justin, hata watu walidoubt aina ya penalty ambayo mwamuzi alishindwa kuona hakuwa sahihi, alisali walidoubt hapo hivyo.
Kwa hiyo nadhani unanielewa point kama hiyo.
Yeah.
Gamondi akafanya vyema, lakini ilikuwa ni short term plan. Kwa nini? Mali ambazo zilitumika msimu huo ni mali zote ambazo tayari Nabi alishaziandaa. Waliachana Yanga kiajabu ajabu hivi na Bangala na Juma Shabani.
Yeah.
Nyota ambao walikuwa tegemeo balaa kuliko hata Mayele wakati amekuja Yanga. Kisinda aliondoka RS Berkane kama unakumbuka.
Kumbuka.
Kwa hiyo yote ilikuwa ni short term nini plan. Lakini wakati huo kama unakumbuka Hersi alishawahi kuongea anawanunua kina Nkane, sijui kina dogo moja alitoka Dodoma, Dickson Ambundo, akasema hii ni project yangu ya baadaye. Mzize anapandishwa, watu wanachukia. Mzize alikuwa anatupiwa maneno magumu mabaya, matusi balaa. Lakini yeye alisema hii ni long term plan kwa sababu hawa kina Aucho ni short term nini plan. 24 25 Yanga waliona kama vile Gamondi ni kocha ambaye angeweza kuenda na long term plan. Walimwamini na wakamuongezea baadhi ya wachezaji. Tunakumbuka eh? Ndio kina Chama wanakuja hiyo, kina Duke Abuya, kina Andambwile na wengineo.
Yeah, wanaongezeka.
Sasa kama vile Gamondi katika kuitwist team ikatwistika kweli, timu ikawa haieleweki inacheza nini. Watu wao anabadilisha, mimi nilikuwa mmoja wao.
Yeah.
Kwa sababu kishazoeleka, ameamua kubadilisha mfumo, Yanga anashinda kwa tabu goli moja, mechi kama 8-7 hivi. Ijakaa vizuri, kaja Tabora kaweka, kaja Azam kaweka, Al Hilal Omdurman kaweka, kaja MC Alger away kaweka. Mechi 4 mfululizo Yanga anapoteana. Sio kama naeleweka.
Nakuelewa.
Ukitoka kwenye mechi 7-8 za awali akipata ushindi kwa tabu.
Yeah, nakumbuka.
Lakini katika huo ushindi wa tabu Simba yupo kijiji alijiweka. Gamondi alidili naye. Lakini baadaye ikaja sasa matokeo yake anapata kwa kusuasua.
Kama nakumbuka hata JKT Yanga alishindwa kufunga, nilikuwa away uwanja kwa Meja Isamuhyo.
Game ilienda sare. Ni Isamuhyo.
Sasa ile ilikuwa ni kwamba kujua kwamba anaweza kuiendesha long term nini plan. Kaja na mfumo wa wachezaji wasibanwe sijui nini, akasema hapana, nidhamu ilikosekana, wachezaji wa Yanga wanapigwa picha pahala tofauti tofauti. Yanga ikasafisha benchi la ufundi. Yanga Januari kuna baadhi ya wachezaji waliletwa kama unakumbuka. Ikafanyikwa hivi namna hii, alikuja Ramovic akashika miezi miwili na nusu. Ramovic akaambiwa afanye mpango ule ule wa short term plan kwa sababu alikuwa ni caretaker.
Yeah.
Kwa alichokuja yeye akatwist mfumo, ile ile Yanga akaiongezea kasi. Wakawa wanasema kwamba gusa achia.
Twende kwao.
Yes, ilikuwa ni short term plan. Kwa sababu Yanga tayari ilikuwa na muunganiko, wachezaji walikuwa wanajuana, uwezo wanao, resources zile zile. Kwa kocha maarifa yake kidogo, timu ikarudi kwenye ubora wake kama unakumbuka. Kidogo kina Dube kwa maneno sasa yameisha.
Yeah.
Dube akawa most contributor kwa sababu alikuwa akaweka chuma sijui 9 assist 7.
Alikuwa na double figure coach.
Akawa amepunch namna hii. Yanga ikarudi, Aziz Ki anafanya mambo, Maxi kaibuka, Pacome kaibuka, Mzize amerudi kwenye majeraha, national team kama unakumbuka tuliongea hapa, mara pia Aucho kapona, kumbe kama vile watu walikuwa wamerudi nyuma hivi kwa Gamondi kama wamemkataa.
Yeah. Yeah.
Kwa tukaona Yanga imekaa kwenye hali yake, Baka akarejea na vitu kama hivyo. Ikatokea dili na nadhani ilikuwa ni sio Belouizdad, ndo kaenda Belouizdad.
Yeah.
Akaja Hamdi. Hamdi ilikuwa caretaker pia kutoka Singida.
Hamdi, yeah.
Akakubaliana na hali short term plan, akawa na Ugamondi kidogo na Unabi, yani anaibaiba tu ujanja ujanja of course, lakini tulishasikia, tulishafanya interview na baadhi ya wachezaji wakubwa na walisema ni kocha ambaye hatutoshi kwa ngazi ambayo tumefika, lakini kwa sababu Yanga tayari walishakuwa na backbone. Yani ukishakuwa na timu ambayo imeunganika miaka mitatu minne unakuwa na flow tu, na Yanga ilipata ubingwa na matokeo aliyapata, lakini bado ilikuwa kwamba ili wasitoke kwenye reli ambayo wenzao walikosea mchoro wao baada ya ubingwa mara 4, wao wakastiki kwenye plan kwamba sisi ni muda wa kutwist na kwenda na long term plan.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo ndipo ambapo unaona Andambwile anabakishwa kwenye timu afu Aucho anaachiwa. Nilikuwa tuna maswali mengi sana, mimi wa kwanza, lakini nilijibiwa kwa hoja na nikaambiwa tumekuwa tunakuprove wrong Justin.
Yeah.
Aliondoka Nabi, uremind me Nabi he used to be my friend, of course you know that.
Yeah, I know.
Lakini niliambiwa na Gamondi ana makubwa kwenye mwendelezo wa hii project. Gamondi aliendeleza kuendeleza.
Aliendeleza.
So hivyo vitu vilinitisha kidogo, na walivyomleta Ramovic short term plan, ka work out, kaja Hamdi kawapa mataji na ubingwa umebeba, kaondoka. Nashindwaje kuwaamini kwamba wacha tuachane na Aucho, wacha tuachane na Chama, si ndio?
Yeah.
Alafu sisi tubaki na Andambwile, alafu tutakupa matokeo yale pale. Sasa ili utoke kwenye kuibadilisha Yanga na ile picture ambayo iko kichwani, kweli Romain Folz ni kocha wa kutokuwa na mpira wa kuvutia?
Yeah.
Jibu sio kweli. Ila huwezi kukurupuka tu ukaibadilisha timu njui, kwa sababu kumbuka namba 2 wa Yanga Israeli yupo ambaye ana miaka 2 sasa.
Yeah. Ndio.
Dickson yupo anayeanzisha mashambulizi, Baka yupo anayeanzisha mashambulizi. We good.
Yeah.
Duke Abuya yupo, Mudathir Yahya yupo, Max yupo, Pacome yupo, Mzize yupo, Dube yupo, Boka yupo. So ni ngumu kufanya ili itoke. Kwanza kwa sababu ni timu kubwa na ina demand kubwa ya matokeo, objective lazima iwepo. Kwanza timu kubwa ipate matokeo, kulinda ile status.
Yeah.
Ni mabingwa watetezi mara 4 mfululizo wa makombe yote hapa ndani.
Yeah.
Hawa ni finalist wa shirikisho 2023. Hawa ni robo ya mwaka 2022 ya klabu bingwa. Group stage 2024 25, si ndio? Kwa hiyo lazima unyate. Lakini katika kunyata huko, kumbuka mimi na wewe tukubaliane. Yanga mwaka jana Duke Abuya hakutumika awali. Na mmoja kati ya sajili ambazo zingeonekana zimefeli ni yeye.
Yeah,
Msimu unaisha tunatamani asitoke nje. Kweli sio kweli?
kweli alikuwa kama top key player mmoja wapo.
Thank you. Aucho alichelewa kuingia kwenye mfumo, unakumbuka?
Yeah.
Pacome alichelewa kuingia kwenye mfumo, unakumbuka?
Nakumbuka.
Vipi kuhusu Mzize miaka 3 aliyosota?
Na ongezewe Romalisa hapo.
Ambao tunaonekana amefeli kabisa na Kibabage alimchallenge vizuri tu. We good.
Good.
Sasa haya yote tukikubaliana haya, tunabaki kunyamazishwa midomo. Kwa sababu leo hii Andambwile Anamweka Balakonte nje, Kouma yuko nje, Duke Abuya anakaa nje, Mudathiri yuko nje, na anakuja kukupa goli kwenye klabu bingwa away nje ya box. Lazima uingiwe na ukimya wa kuhoji maswali yasiyokuwa na sababu, kuhoji maswali yasiyokuwa. Beki bora misimu 8 mfululizo, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala yuko ubaoni.
Yeah.
Nani aliamini Boka angeweza kumweka nje Shabalala kwa michezo mitatu hii awali? Kwa haraka tuulizane mimi na wewe. That's simple. Ndio mkataba wa Mohamed Hussein umekubali kukaa bench? Hapana, lazima toka amedemand acheze, lakini lazima uingie kwenye nini?
Yeah.
Kwenye mfumo. Romain anapika kitu, Kouma atatumika kama namba 8. Dumbia of course kaingia tayari kwenye mfumo.
Yeah.
Amechelewa mechi mbili, ya tatu kaanza.
Yeah.
Ekua alotoka kuwafunga Ghana kaekwa ubaoni. Kwa kuna muda tukubaliane kutokukubaliana. Ndio maana Mzize aliyekuwa kikosi cha kwanza na hatari msimu uliopita, the highest paid player kwa Yanga, yuko ubaoni. Yanga mwaka jana usajili wake waliuanza kama sio mwezi wa 10 wa 11, baada ya makosa yaliyofanyika Tabora na Azam na hali ile aliyomdumani, na ni sehemu moja tu baada ya kuwa na fatiki ambayo alikumbana nayo beki wao namba 4 Ibra Baka.
Yeah. Ibrahim Baka.
Haya makosa mechi zote nilizokutajia hizi amehusika yeye.
Na wana assist hapa kaongeza.
Tabora United akucheza Baka kwa sababu alikuwa na adhabu.
Yeah.
Mechi na Al Hilal Omdurman chuma ya pili ndio ilikatisha tamaa mechi nzima, ambayo aliporwa mpira yeye akapigwa tobo Diarra.
Yeah. Ndio.
Mechi na Azam kamdaka mtu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Alikuwa nani yule striker wao yule Asadu Saadun.
Sadu.
Kwa tukubaliane, lazima aletwe beki namba 4. Yanga hawana namba 4 mwingine, wana namba 5 wawili. Hii nimekuwa nikikuimbia mara kwa mara. Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job.
Yo.
Na hata ukifanyika sabu maeneo ya kati, utaona Andabwile siku moja ashakuforsiwa kucheza namba 4 ilishindikana, Aucho ashakupekwa namba 4 ikashindikana.
Mechi na Tabora akaumia.
Pigwa chuma sio za kawaida.
Sasa Justin, kuna kitu umezungumza, na kwa kuwa wewe ni mtu wa mpira lazima tuwaweke aware mashabiki wa Rich Media na Watanzania wapenda soka kwa ujumla. Kwa maana hii hapa umezungumza project ya Yanga, ukaitaja vision na mission ya timu. Sasa swali ni hili hapa, project ya Yanga ni ipi? Vision na mission ya Yanga ni ipi? Kwa maana sio kitu cha kukaa nacho mtu mmoja labda chumbani kwake anakitazama, ni kitu ambacho wananchi ni fursa kwa wanabidi waijue ili kujua Yanga yao inaelekea wapi.
Mwenye makubaliano ya mkataba baada ya kuona kwamba angeweza kufika malengo yao, Yanga si ni kwamba ilishachorwa, structure ilikuwepo.
Yeah. Yeah.
Lazima waangalie kocha gani anaweza kafiti kwenye hiki ambacho tunakitaka. Kabla mjaleta kocha, lazima muone anaweza kuingia kwenye hii project yetu.
Yeah.
Mtindo wa uchezaji hauhusiani na project. Yaani flow hiyo kama ya Nabi, pasi milioni sijui mia hizo Gamondi sijui speed high pressing sijui yule mwingine Ramovic alikuja gusa achia, hizo hazihusiani na project. Hapo tunakubaliana kwanza. Hizo ni falsafa za mwalimu. Yanga wanakililia falsafa ya mwalimu. Wewe unataka nikuelezee kuhusu project?
Justin, kwa hapa nikuulize swali. Nikuulize swali.
Tunataka swali lako liwe specific.
Ndio hili hapa nataka nikuulize.
Project au falsafa?
Kwa maana niki hapa? Kwa maana Young Africans haina falsafa rasmi, ila falsafa wanazipata kutoka kwa walimu
Sasa wewe unapokuwa na sisi tunataka timu yetu icheze, timu yetu ifike pale, hiyo ni vision. Timu yetu ifike pale, hiyo ni vision. Tunafikaje pale? Lazima kuwe na mission, mipango.
ambao wenzetu wana technical director.
Fine, thank you very much.
Hii.
Na alikuwepo Molin pale.
Sawa.
Ndio maana unaona alivyokuja Amdi, alivyokuja Ramovic, Yanga ikuyumba kwa sababu Molin alishamkuta Gamondi. Molin yupo tangu Nabi alikiwa kocha maeneo mengine. Kwa alikuwa ashaijua Yanga. Na ukiwa mwalimu, si unaiona falsafa yao?
Yeah.
Unaona mtindo wao wa uchezaji, si ndio? Kwa michoro ipo, ripoti ilishakuwepo ya Nabi. Kwa kinachotokea sasa hivi wameangalia Ramovic, I mean Romain Folz anaweza kuingia kwenye hili. Yes, tunataka soka gani? Soka la matokeo lakini la kuburudisha.
Sasa hapo ndo muongea nahisi kama ulichanganya Justin, kwa maana hii hapa. Kwa Justin.
Mimi niko sasa hivi, nisikize basi. Usifanye kama tunajibizana.
Yeah.
Mimi naelezea kile ambacho natakiwa nikuelezee.
Sure.
Kuna project sawa, na kuna formation ya mwalimu, falsafa.
Ndio.
Wewe unataka yote mawili kwa wakati mmoja, haiwezekani.
Sasa kwa maana nakwambia hivi, modern football au modern team kama Brighton kwamba wao hata wabadilishe walimu, Ila falsafa yapo pale pale.
Wewe sasa unawaambia Yanga Sawa, huo ni mtindo hata wa nchi.
Aliondoka Dizebe, Graham Potter.
Mpira unaochezwa Uhispania, mpira unaochezwa Ujerumani timu ya taifa, na mpira unaochezwa na Uingereza ni tofauti.
Yeah.
Ila lazima kuwe na project. Yaani kuna project, mpango, kazi maalum wa hiyo taasisi. Ni upi? Yanga wanataka wawe ni moja kati ya timu bora Afrika. Hiyo ni project, malengo ya mpango. Tunaufikiaje mpango? Ndio hizo mission, ununue wachezaji, ulipe mishahara mikubwa, wawe na facilities bora, ulete mwalimu wa mtindo huu. Hiyo sasa, huo mtindo wa Romain Folz ni bora, mtindo wa Romain Folz ni bora kuliko wa Gamondi. Hii inakupa tu homework ndogo.
Sio kwamba klabu ina mtindo wake.
Si wameona kwamba wao unawafaa huo. Klabu inataka mpira gani? Wa matokeo na burudani. Kwenye wakati wa Ramovic Yanga ilikuwa na burudani.
Hapana.
Wakati wa Hamdi Yanga ilikuwa na burudani.
Hapana.
Wakati wa Nabi Yanga ilikuwa na burudani, ilikuwa haina.
Yes, ilikuwepo.
Kwa Gamondi ikaongezewa spidi ule ile kama ya Nabi, lakini ilikuwa na spidi kidogo.
Ilikuwepo. Kwa maana
Sasa tofauti ya Romain Folz inaweza kaa kuna Ugamondi, faida yake yeye wakitoka kwenye transition unaweza ukafa kama ni beki. Na kukumbusha maeneo haya mawili, goli alilokosa ya kuwa dhidi ya Simba,
intensity ya juu. Yeah.
mpira ambao uliwakuta 50-50 ilipigwa rolling pass na Israel Mwenda, ukakutana na Dumbia na beki wa Simba. Ile foul. Twende.
Kwani broadcaster atachambua? Ngoja Justin.
Ile ni foul.
Kwa refa aliamua vipi?
Ile ambayo Dumbia alikutana na beki Rushine. Foul sio foul?
Kwa sababu mwamuzi aliamua.
Wewe kwa mtazamo wako foul sio foul?
So foul.
Mpira umetoka mbinguni, umewakuta katikati, umedunda, wala hamna mtu aliyo control kwanza, umedunda chini ule mpira.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati wamepeana bega kwa bega, imeonekana hapa kuna mkono wa Dumbia umemtoa kwenye reli yule Rushaina.
Yeah. Yeah.
Ni kwa nini? Rushaina alivyoruka juu, Dumbia hakuwa ameruka, akaruka late. Kwa ile timing ndio Rushaina alipoenda kukosa balance na kuteleza.
Na nakumbuka commentator wa upande wa Kiingereza alicheka kwenye ile tukio.
Sasa kabla ya hapo, kumbuka nenda karudia ile tukio, achana na hivi viklipu vinavyotembea mitandaoni ambavyo vinadhihaka. Nenda karudie video nzuri iko Azam. Sawa, nenda YouTube. Kule kuko na watu wawili wa Yanga wanafumuka na tunamfahamu Dumbia. He is unselfish player.
Yeah.
Narudia tena na kukumbusha, Yanga imetengeneza michezo ambao mtindo wa transition kali mno, wakiwa na intensity ya hali ya juu mno, wanafanya high pressing, wanafanya high pressing ya kushtukiza.
Yeah. High line pressing.
Yaani ile sio ile ya Gamondi, ile high line ile ya Gamondi. Gamondi alikuwa anakaa kule kabisa. Yanga wanakuacha uje mpaka hapa katikati hapa. Alipopora mpira Andabwile.
Yeah.
Kwa sababu hakukuwa na space. Ukitoa nyuma ya mabeki kwenye mstari wa nyuma, ilikuwa ni ngumu hao watu wanne Andabwile kuwapasia. Lakini tayari wako mbali naye baada ya yale aliyempora. Akapiga rungu na kukumbusha goli kama lile alifungwa Manula na mtu anaitwa Kipenseli Mapinduzi Balama.
Yeah.
Ameporwa mpira, amefanywa sandwich. Haruna Niyonzima na Balama walimsandwich mtu. Tena alikuwa nadhani Mzamiru Yassin.
Ni Mzamiru. Na the same kwa Fei pia.
Unakumbuka
Kirumba.
afu wewe wanakuona wenyewe.
Sasa
Bana kamera anamchukua huyo. Mimi nimekumbusha tukio hili. Sasa zile ile intensity ile. Thank you. Unaikumbuka intensity ya Uchebe?
naikumbuka.
Waulize AS Vita walikuja Benjamin.
Sasa Justin umeongea vizuri sana. Yanga
Ngoja kwanza Kote na Jonas Gerard Mkude wanakusandwich hivyo. Afu mpira unawakuta watu wenye akili. Kuna Chama, kuna Haruna Niyonzima, walikuwa na kasi mno Simba.
Hata goli zidi Nkana alipiga kutoka mbali baada ya Sasa just in case Yanga ya Nasreddine Nabi ilikuwa ni free flowing attacking possession football.
Asante, ubarikiwe sana. Tuendelee.
Tunashambulia lakini kwa pasi pale utafika golini kwako.
Na ikishindikana tunarudi tunaanza upya.
Yanga ya Miguel Gamondi ni free flowing Attacking football, haina position, free flowing attacking football. Ukamzungumzia Ramovic, akaya kwamba ile free flowing kwamba intensity football, kwamba kwa nguvu zote tunakuvamia kama nyuki.
Ramovic. Sawa. Sawa. Sawa.
Akaja Miloud Hamdi, watu kama hawakuelewa structure yake, akaona kama anaibaiba nyama ambazo wenzake waliziweka.
Ubarikiwe sana.
Amekuja Romain Folz.
Romain Folz. Mchukue Nabi. Afu mchukue Romain Folz, mchukue Ramovic.